Siku ya jana Maua Sama aliachia video ya wimbo wake ambao amemshirikisha Aslay, wimbo unaitwa Wivu. Lakini bahati mbaya ni kwamba sasa hivi video hiyo haipatikani na ni hujuma ambayo amefanyiwa. Ameandika Instagram Maua Sama akisema, binadamu tuna wivu, kaweka emoji za kunyoosha mikono juu, mkaamua kublock and delete the video, shaking my head. Sasa katika maelezo hapa anasema, poleni kwa mashabiki na watu wote mliopata usumbufu wa kuitazama video ya wimbo wetu wa Wivu featuring Aslay kupitia channel ya YouTube. Kuna tatizo la kiufundi limejitokeza na binadamu wenye wivu na hila, akaweka XXX, wamefanikiwa kuiblock na delete the video. Asanteni kwa support yenu mnaoendelea kunionesha. Tunafanyia kazi changamoto hiyo na video itakuwa hewani muda mfupi ujao. Hii ni sehemu ya maisha ya kazi tunayofanya. Watu wana wivu na wana sababu za kufanya ili mradi wafurahishe nafsi zao. Peace, akaweka emoji ya love. Sijui ni nani amefanya hivyo, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba nikienda kwenye link nilikuwa nataka kuangalia je, napata ile ujumbe ambao video inapokuwa blocked, ambapo naambiwa labda ni kwa sababu ya mtu fulani ameclaim video hiyo. Naona wameshaiondoa, kwa hiyo huwezi ipata, lakini pengine ni kwa sababu kama alivyosema imefutwa kabisa. Sasa maswali yanakuwa mengi hapa, huyo ni mtu gani ambaye ameweza kuingia na kuifuta video hiyo, au sio? Kuiblock pamoja na kuifuta, kwa sababu kuna kuiblock peke yake na kuna kuifuta kabisa. Kuiblock unaweza kuifanya hivi pale ambapo unapo claim copyrights, ambavyo ni incidents ambazo zinatokea mara kwa mara. Lakini kudelete kabisa maana yake ni kwamba huyo ni mtu ana access na hiyo account, maana yake anaifuta kwenye account hiyo ama kwenye channel hiyo. So ndio hivyo, kama alivyosema Maua Sama ni kwamba ni sehemu ya maisha na wivu umetajwa zaidi katika maelezo yake. Inatisha kweli kweli na inatia wasiwasi kwamba kwa nini mtu anaweza kufanya hivi. Lakini bila shaka umeitazama hiyo video. Mimi nimeitazama jana, nimeirudia mara nyingi sana kwa sababu ni wimbo mzuri kinoma noma. Baadaye tutaifanyia review kisha rejea hewani ili utakachokisema uweze kukielewa. Lakini kama umeitazama bila shaka umeona ama umesikia wimbo wenyewe ulivyo mtamu, kwa maana ya kwamba kwanza Aslay of course hajabadilika sana kwenye uimbaji wake, lakini kwenye huu wimbo Maua Sama ni mwingine kabisa. Mara nyingi hatujamzoea Maua Sama katika uimbaji wa nyimbo zenye wanaziita Arabic scale, unaona? So humu unamsikia Maua Sama wa aina hiyo, so you can imagine ana sound vipi, sauti tamu sana inaweza kumtoa nyoka pangoni. Ikisharejea hewani tutaongea zaidi kuhusiana na hilo. Na producer ngoma hii ni Ebi Daddy ambaye hajasikika sana hivi karibuni. Pengine ukimya wake sasa una maana kubwa zaidi kwenye production ya ngoma hii Wivu. Tusubiri tuone. Speaking of video kuondolewa, kuna muda fulani vile vile video ya Baba Levo akimshirikisha Diamond Platnumz Shusha iliwekwa private yenyewe bila shaka, na labda walifanya wao wenyewe. Kutokea hivyo baadhi ya watu wakapanic kidogo, lakini I think ni matukio tofauti. Hii ilikuwa ni too private na pengine ni wao wenyewe waliamua kuiweka private kidogo. Hii ya Baba Levo by the way tayari iko hewani na Diamond Platnumz, lakini hii ya Maua Sama ni kwamba ni hujuma imefanyika. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.